Jina langu naitwa Godbless Lekule, ni kabila ni Mchaga wa Marangu. Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam na nimekulia hapa hapa Dar es Salaam.
Naitwa Nancy Abel Pallangyo, ni mzaliwa wa pili kwa Mr. and Mrs. Abel Pallangyo ambao ni wenyeji wa Arusha, ni wa Meru. Nimezaliwa Dar es Salaam na nimekulia hapa hapa.
Form 6 nimesoma shule inaitwa Eagle Boys iko Bagamoyo. Nimesomea combination ya EKA, lakini chuo nimesoma Institute of Finance and Management IFM, Bachelor of Banking and Finance.
Nilianza safari ya masomo mwaka 1999 kwenye shule fulani inaitwa St. Teresia ya masista. Then nikamaliza darasa la saba. Nilihamahama, so nilimaliza St. Anne's, nikaenda nikafanya O level yangu Baobab Secondary School. Nikamaliza hapo nikaenda Advance Mafinga JJ Mungai, then after nikaja kujiunga na chuo kikuu Ardhi, nikapata shahada ya Community and Development Studies.
Mimi na bibie Nancy Pallangyo kwa mara ya kwanza tulikutana kanisani kwa sababu nilimfuatilia siku nyingi. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa happy birthday yake. Nilikuwa naonaga namba yake kwenye group lakini nilikuwa naogopa kumtafuta. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa happy birthday yake, nikachukua namba yake kwenye group, nikamtext, nikamwish happy birthday. Alikuwa surprise sana. Na yeye alikuwa ananionaga kanisani lakini tulikuwa tujazoeana sana. Kwa hiyo mahusiano yetu yalianza kama urafiki, tulikuwa marafiki, lakini kadri siku zilivyoenda nikawa nimevutiwa na tabia zake, nikasema huyu anafaa kuwa mke wangu. Nikawa hivyo namfuatilia fuatilia, lakini alinisumbua sumbua obvious, lakini kadri siku zinavyoenda naye alivutiwa na tabia yangu, tukaamua tuingie kwenye mahusiano. Kwa tarehe 5 mwezi wa 6, lakini mimi nilimtafuta siku hiyo nikamuishi birthday yake. Baada ya hapo tukaanza kuzoeana kama marafiki, ndo baadaye mahusiano yakaanza baadaye.
Actually nilikuwa namuona kanisani, ila yeye ndo alikuwa akinifuatilia zaidi. Mimi nilikuwa tu namuona tu, and tuna ile group ya vijana wote wa kanisani, yeye alikuwepo.
Nikamuishi birthday yake, kwa hiyo hapo ndo nilipoanza kumfuatilia. Nikawa namtumia message lakini mara nyingine alikuwa respond, lakini sikukata tamaa, nikawa naendelea kumtumia message. Baadaye akawa baada ya muda kidogo kama mwezi hivi, akawa kidogo yuko tayari kuwa marafiki tu wa kawaida, tukawa tuna chat kama kawaida kama marafiki nini. Lakini baadaye nikawa nimevutiwa na tabia yake, nikasema huyu anafaa kuwa mke wangu.
Good thing about him, nilikuwa naona kwamba anashiriki kwenye mambo ya vijana, anatoa let's say michango kama ni watu wamepata matatizo ana support, ama watu wana harusi na nini ana support. And nilikuwa likely kuona jina lake kwa sababu sisi kama viongozi wa vijana tulikuwa tunafuatilia wale watu ambao huwa wanachangia wenzao, ili hata kama na yeye akikutwa na jambo lake tujue jinsi gani tutamhandle kawaida au tutamhandle kulingana na yeye anavyo participate kwa wenzake. Sasa katika highlights zetu tukaona kwamba na yeye ni one of the best ambao wana participate kwenye mambo ya wenzao. Ndipo hapo mimi nilianza kumfahamu. Lakini the first time yeye alikuja kwangu, alipata uhakika na confidence ya kuja kwangu nilipokuwa nikitangazwa kuwa kiongozi wa vijana. Alipata confidence baada ya kuambiwa kwamba huyu dada yuko single, hajaolewa. Kwa hiyo from that day alipata confidence ya kuja kunifuata na kunielezea hiki ambacho kimetokea leo.
Lakini kwa mara ya kwanza alikuwa mgumu sana. Nikajaribu tena bahati kwa mara ya pili, ikawa changamoto pia. Nikajaribu mara ya tatu, lakini baadaye nikaamua tuwe marafiki tu, tukawa tunaendelea na urafiki. Lakini nikaamua tena kujaribu mara ya mwisho. Ilimchukua muda lakini ilibidi anikubali, naye alivutiwa na tabia zangu.
Actually sikumbuki ilinichukua muda gani, Lakini the first time alipokuja kunielezea nia yake, ilichukua muda mrefu kidogo kuload, alafu nikawa namkwepa. Nilikuwa namkwepa kwepa, then baadaye nikaja nikagundua kwamba yuko serious, kwa sababu alikuwa anazidi kusogea kwangu na kwenye familia yangu, na yeye akawa ananiweka close na familia yake. Kwa hiyo baadaye nikaja kugundua kwamba kweli yuko serious, ndo nikasema let me try. Nikakuta hayo majaribio yamekuja kuwa kweli. Kwa hiyo haikuwa tena majaribio, na mimi nikajikuta nimeshakuwa huko.
Nancy ni mwanamke mmoja, kwanza ni mcha Mungu, sifa yake ya kwanza. Pili ni mwanamke ambaye ananisikiliza. Cha tatu ni mwanamke ambaye mwenye upendo. Pili ni mwanamke ambaye ni mcheshi, mchangamfu. Yaani obvious ana sifa nyingi ambazo nilizokuwa nazipenda kwa mwanamke.
Vitu ninavyopenda kwa Godbless, cha kwanza ananipenda. Kingine anapenda kunisikiliza. Hata kama kitu ni weird, hatotaka mimi kiniboe, na anaweza akafanya namna yoyote tu ili mimi nifurahi.
Pia ana upendo kwa familia yangu pia, na pia ni mwanamke ambaye ananijali hata nikiwa na changamoto, ni mtu ambaye ananipa support ya mawazo, ni mtu mwenye upendo sana.
Godbless is a caring man. Kwa hiyo all these factors zikanifanya mimi nione he deserves to be my husband.
Take my hand together. Oh, we will go wherever. Oh, oh, oh.
Napenda kutoa shukurani za dhati kwa wazazi wangu, hasa babangu Wilfred Lekule na kaka zangu Oscar Mafundo na mdogo wangu Brian kwa support walionipa kwenye usimamizi wa shughuli yangu hii ya harusi. Pia napenda kutoa shukurani za dhati kwa familia ya mke wangu, ya familia ya Abel Pallangyo, kwa kubali kuchukua jiko kwao na kuonyesha support kubwa kwenye shughuli hii ya kwao pamoja na kwetu.
Nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wazazi wangu Mr. and Mrs. Abel Pallangyo kwa malezi yote ambayo mmenipatia tangu nimezaliwa mpaka leo hii, mmenikabidhi kwenye boma nyingine. Nawashukuru sana kwa sababu bila nyie nisingekuwa hapa nilipo. Na pia nitoe shukrani zangu kwa familia ya Lekule kwa kunitunzia kijana mpaka mmenikabidhi leo.
Nancy mke wangu, naahidi kukupenda, kukujali na kukuheshimu.
Kitu ambacho napenda kumwahidi Godbless ni kwamba nitakuwa mke mwema wa kumheshimu na kumtunza kama ambavyo wanawake tumeagizwa kuwatunza waume zetu.
Now you are love, now you are love. It's love not for me. Now me and you go forever. Amen. It's love not for me and you.